Okay, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Taarifa nilionao kwa sasa ni taarifa inayohusu usajili wa kocha ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Naomba uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata taarifa kamili kuhusu taarifa hii ya usajili wa kocha ndani ya kikosi cha Simba. Kama tunavyojua, kocha Abdelhak Benchika ambaye alikuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club aliweza kuachana na Simba Sport Club na timu alikabidhiwa Juma Mgunda kwa ajili ya kukamilisha msimu huu. Sasa ni kwamba wakati msimu unaelekea mwishoni, klabu ya Simba Sport Club na viongozi wake tayari wameanza kufanya mchakato wa kutafuta kocha mkuu ili mwanzo wa ligi tu inapoanza basi aweze kuanza pamoja na timu. Basi tetesi zilizopo ni kwamba viongozi wa Simba Sport Club tayari wameweza kutafuta makocha wawili barani Afrika wenye CV kubwa ambao watakuwa na uwezekano mkubwa wa kutua ndani ya kikosi hichi kwa ajili ya kuweza kukinoa. Hasa makocha ambao tayari wako na mazungumzo na klabu ya Simba Sport Club ni kocha anayejulikana kwa jina la Maxime Gwamene ambaye huyu ni kocha katika timu ya FC San Pedro inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Unaambiwa kocha huyu hadi sasa akiwa na timu ya FC San Pedro anaongoza ligi akiwa na pointi 48 katika michezo 25 ya ligi ya nchini Ivory Coast. Kocha huyu unaambiwa ana CV kubwa ambapo pia aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast katika michuano ya CHAN iliyofanyika hivi karibuni. Kocha mwingine ambaye Simba inamwania kwa kasi ni kocha anayejulikana kwa jina la Florent Ibenge. Kocha huyu ni kocha mwenye CV kubwa kwani amewahi kufundisha vilabu mbalimbali barani Afrika vyenye mafanikio kikiwepo klabu cha AC Vita, RS Berkane na kwa sasa anatumikia kikosi cha Al Hilali ya Sudani. Pia Ibenge alishawahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya DR Congo na kuiongoza katika michezo mbalimbali. Hao ndio makocha wawili ambayo Simba inawafuatilia kwa karibu kuhakikisha wanakuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchika ambaye aliondoka Simba hivi karibuni. Wewe kama mwana Simba na mwana michezo unaonaje makocha hawa ambao Simba Sport Club inawafuatilia ili kuja kuiongoza Simba katika michuano mbalimbali itakayoanza msimu ujao? Je, makocha hawa wataweza kuifikisha Simba Sport Club katika nchi ya ahadi au mambo yatakuwa yale yale na Simba itaweza kufeli kama iliyofeli msimu huu? Kwa leo ni hayo tu, na mpaka bado hujasubscribe, bonyeza alama subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.